Tunapokuwa tunagombana, hatujakuja kugombana.
Mimi ni kijana wako, tulia wewe.
Tusifanye mambo ya kugombana.
Tulia, mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako.
Tusigombane, hatujakuja kugombana.
Kwa sababu kwanza usiseme Dr. Manyaunyau sio Dr. Blaza. Ukitaka siri zake nitafute mimi private. Nikiongea kwenye media dunia itanyosha mikono juu. Sawa? Sio mganga.
Tukio lililotokea. Tumesikitishwa, tumekasirishwa na tumechukizwa na tunalaani vikali. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Ustaz Farouk Majini, mwenyekiti wa Umoja wa Waganga Nyanda za Juu Kusini. Kuna mambo kama matatu ambayo nataka kuyazungumzia leo kulingana na mambo yaliyotokea hivi karibuni na msimamo wetu kama waganga wa Nyanda za Juu Kusini tulichoazimia. Jambo la kwanza, nimesikitishwa sana na zile klipu ambazo zinatembea mitandaoni zikionyesha waganga wenzetu wakiwa wanapigana. Wanapigana, lakini kwa tafsiri nzuri kuna mganga anapigwa. Maana kupigana ni mtu anarudisha kile anachofanyiwa. Lakini tumeona mganga aliamua kuepusha vitu vyote na kwenda pembeni, lakini mwenzake akamfata na kikatokea kilichotokea. Sisi hatukupenda hicho kitu kilichotokea, tuliona ni kitu ambacho kinafanya watu wa tasnia moja kufanya kitu fulani ambacho kinakuwa kinadhalilisha watu wengine, inaonyesha watu wote wapo katika, yani ni sawa na wale na yule aliyefanya kile kitu. Na nikirudi nyuma kidogo, nilianza kumfahamu Dr. Manyaunyau muda mrefu kabla sijamfahamu huyu Tiz Genius. Tiz Genius, mtanirekebisha huko, maana sikuwa namfahamu. Mimi nimemfahamu Dr. Manyaunyau muda mrefu sana na sikuwahi kuona toka ilivyokuwa hivyo. Nilikuwa naona kuna clip zingine zinaendelea za kurushiana maneno na nini, lakini hili lililotokea lilitupa maswali mengi kwanza, mengi afu ya tukashindwa kuelewa kulikuwa kuna nini kinachoendelea. Cha kwanza niliona kuna huyu Tizi akiwa anajinadi kwamba alimtibu yule dada ambaye amepata umauti hivi karibuni, na sikuelewa kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa sababu ilikuja ikatokea sintofahamu mpaka hivyo vitu vikaja vikatokea. Lakini ni jambo la kudhalilisha sana kusema kwamba mimi nimemtibu mtu fulani afu mwisho wa siku yule mtu amefariki, bado umekwenda, badala kwenda kuonyesha heshima pale kunatokea hayo mambo yaliyotokea. Sisi Umoja wa Waganga wa Nyanda za Juu Kusini hatujafurahishwa na hicho kitu kabisa, na tunafahamu kuwa kwa sababu waligombana kwenye kamera na tuliona mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. Nadhani tunaomba sheria iweze kufata mkondo wake, yasije yakatokeze mambo kama hayo kwa watu wengine. Maana kama ikitokea mtu anazungumza halafu mtu mwingine anakuja anamfata, anampiga, anamdhalilisha, na mtu ameomba akutaka ugomvi kwenye kamera, ameomba jamani tuyaache hapa, tumekuja kumstiri dada yetu, lakini bado vitu vimeendelea. Na ukiangalia Manyaunyau amekuwa muda mrefu sana kwenye masuala ya tiba, ni zaidi ya miaka. Mimi nimeanza kumfahamu muda mrefu sana wakati nafanya kazi nikiwa Kigogo. Amefanya muda mrefu sana kazi na alikuwa na heshima, ana heshima kubwa mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio nilimuona mganga ambaye amesafiri, amekwenda kutuwakilisha na sisi tunaonekana tuna heshima. Amekwenda, nimeona alikuwa London, nimeona alikuwa Marekani, nimeona alikuwa Canada, ameenda nchi nyingi sana. Alikuwa anaenda kutangaza kuwa sisi tuna uwezo wa kutibu na tunaweza kufanya kitu fulani kikaenda sehemu fulani. Lakini kwa hiki kilichotokea kinaonyesha mambo mengi ambayo yanazua sintofahamu za kitu kilichotokea. Tumesikitishwa sana, tumechukizwa sana na hatujapenda hicho kitu kilichotokea. Na Maswala ya kutambiana, sijui hakuna mtu mwenye dawa. Unajua ukisema fulani ni tapeli au fulani anafanya kitu fulani, ina maana wewe pia unafahamu hicho kitu. Kama unakifahamu hicho kitu, basi unaweza kutueleza kwamba kuna nini kinatokea. Huwezi kusema mtu fulani ni mtu fulani ni hivi ni hivi na hivi na hivi. Nimesikia kuna paka zinachomwa sindano, sijui kuna mambo gani. Wakati namfahamu Manyaunyau ilikuwa ni kipindi cha zamani sana, ambapo hata hizi YouTube na Instagram na vitu vingine vyote havijawa na umaarufu kama vilivyokuwepo sasa hivi. Lakini alikuwa anaonyesha nini kinachofanyika na watu walipenda kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake hadharani. Kwa hiyo kuna mambo mawili sisi tumesema kama Nyanda za Juu Kusini. Cha kwanza, huyu Tiz atoke hadharani mbele ya kamera zile zile alizokuwa anazitumia kufanya lile tukio, aombe msamaha. Na kama hatoomba msamaha, sisi pia tunaomba serikali ifanye jambo ambalo linatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuheshimisha hii tasnia. Kwa sababu kuna watu sisi tuna heshima zetu. Tumefanya kazi muda mrefu, tunaheshimika, tunaunganishwa na serikali kwa ajili ya kuisaidia. Kuna maradhi mengine unaona kama kipindi fulani kulikuwa kuna corona, tulishirikishwa sana na tukapambana nayo mpaka ikaisha. Hivi juzi juzi tumepata semina. Ile semina tumefanya vitu vingi, tumejifunza vitu vingi sana na tumefundishwa mambo mengi sana. Tulikuwa waganga zaidi ya 60. Tumekuwa kwenye hiyo semina wa sehemu tofauti tofauti. Tumejifunza vitu vingi, tumepewa mpaka fomu za rufaa kwa ajili kama ukipata mgonjwa ambaye amezidi, umeona hili tatizo huwezi kulifanya, unaweza kumpeleka ukamrufaa kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa kwa hivi vitu vinavyotokea, hata serikali itashangaa kuwaweka watu karibu ambao wanaweza kugombana hadharani, mbali na hadharani, sehemu ya msiba, watu wana majonzi, alafu watu wanakuja kugombana. Kwa hiyo hatutokubali huu upuuzi uliofanyika kwa huyu ambaye anajiona yeye anaweza kurusha ngumi. Kuna tasnia ingine inahusiana na mambo ya ngumi. Kama anaweza kurusha hizo ngumi, aende akarushe ngumi kule ambako wanalipwa ngumi za kulipwa. Lakini huku kwa madaktari au kwa waganga wa tiba za asili, kazi yao ni kuwatibu watu, sio kwenda kuonyesha ufahari wa kurusha ngumi hadharani. Kwa hiyo sisi tumemwambia atoke aombe radhi, lakini kama hatotoka kuomba radhi au anahisi wale aliokuwepo nao kwenye Instagram na sehemu zingine wanaweza kumsaidia, basi na sisi tutampiga marufuku asikanyage nyanda za juu kusini zote. Yaani asifike kabisa kwenye mikoa ambayo iko chini yangu ya nyanda za juu kusini, asifike. Kwa sababu mimi kama ni mwenyekiti wa waganga nyanda za juu kusini, na uwezo pia wa kumzuia asiweze kufika huku akaja kutuletea tabia ambazo amezionyesha huko. Sisi tunashirikiana na watu ambao tunakutana nao na tunasaidiana nao mambo mengi sana. Kitendo cha kwanza umri na hisi ana Manyaunyau, hata kama anaona ana umri mdogo, lakini Manyaunyau amemzidi muda mrefu sana kufanya kazi. Manyaunyau amefanya kazi zaidi ya miaka 15, nikiwa na akili zangu timamu namuona zaidi ya miaka 15. Hii juzi juzi tu watu, yeye kwa anavyofikiria yeye kwenda kutafuta umaarufu msibani. Msibani unaenda kutafuta umaarufu, umepewa mtu umtibie, amekushinda kumtibia. Mimi ningekuwa ni mimi naonekana naenda nilikuwa namtibia mtu alafu mtu ghafla amefariki, nitatoka na nguvu hiyo naitoa wapi? Nilikuwa namtibia mtu amefariki, na kwenda kweli msibani nasema kweli nilikuwa namtibu, nimefanya hivi, nimefunga hivi, nimefunga hivi. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Mimi ningekuwa siwezi hata kuzungumza kwa sababu ningeona nimepata aibu, wale nawatibia wenyewe hawatakuwa na imani kwa sababu dawa zimeshindwa kumtibu mtu ambaye alikuwa anaonekana mpaka anasaga dawa kwenye blender, akiwa anashirikishwa ameshindwa kumtibu. Sasa anaweza kumtibu nani? Anayesema kwamba Manyaunyau hana hata dawa ya usingizi. Yeye hiyo aliyoitoa ya kumtibu huyo mtu ambaye aliyefariki, yeye ameitoa, mbona hajafanya hiyo tiba yake hapo? Kwa hiyo ni mambo ambayo hatujayapenda. Haya ni mambo ya kihuni. Ukiwa daktari huwezi kuwa na mambo ya kihuni ya hivi. Tumesikia pale kuna mtu amesema atapiga bastola. Tunaomba pia atuonyeshe Leseni aliyopewa ya kumiliki hiyo bastola, aliyosema atampiga Manyaunyau bastola, atampiga risasi, awaonyeshe kama mtu, na pia wampime akili, kwa sababu unaona mtu mzima anakuambia mbele za watu kwamba atampiga bastola, atafanya nini, anaongea maneno ya ajabu. Sisi hatujapenda na tumekasirishwa sana. Asipoomba radhi, asikanyage mikoa yote ya nyanda za juu kusini, asikanyage. Na kama nikipewa taarifa amefika, basi mimi nitafanya sheria. Mimi siwezi kumpiga, maana ngumi mimi siwezi, ila naweza kutumia njia ambazo hazivunji sheria na taratibu ya nchi yetu. Tunalaani vikali tukio lililotokea. Tumesikitishwa, tumekasirishwa na tumechukizwa, na tunalaani vikali. Hili tukio lililotokea limewadhalilisha watu wa tiba wengi sana. Kwa hiyo kwa msimamo wa sisi waganga wa nyanda za juu kusini, nadhani wewe unayenisikiliza pia unaweza ukaangalia nyanda za juu kusini ni mikoa mingapi. Nadhani ndio ina mikoa mingi kuliko sehemu zingine zote. Kwa hiyo tumelaani vikali hilo tukio na tumechukizwa sana. Na msimamo wetu uko hivi, kama nilivyosema mwanzo, atoke hadharani aombe msamaha hadharani, lakini pia aandike barua ya maelezo kwenye chama ambacho yupo, na nakala tuipate sisi tuweze kumruhusu aweze kufanya kazi mikoa hii. Lakini kama anahisi hawezi kufanya hivyo, asikanyage hii mikoa. Sehemu zingine alipewa siku 12. Watu wengine walimpa 12, lakini mimi nampa siku 7 afanye hicho kitu. Kama hatofanya hizo siku 7, hatua zingine zitaendelea. Hatutaweza kuzuia hiyo klipu mtandaoni kwa sababu inaishi. Ila tuna uwezo, ndio maana tumetoka leo kutoa tamko la kile kilichotokea. Pia kiendelee kusambaa, iwe funzo na watu wajue nini kitakachokuja kutokea baada ya sisi watu yeye huyo Tiz kutokufuata masharti yetu. Neno langu la mwisho, sisi wote tunajenga nyumba moja. Tunatakiwa tusaidiane kuleta fito sehemu moja. Sio huyu anatoa fito, huyu analeta fito, huyu anatoa. Tunatakiwa tuiheshimishe. Ukichafua nyumbani kwenu inamaanisha umemchafua pia na baba yako. Hilo ndo neno langu la mwisho.